Haraka nikiwa nimevalia pensi na t-shirt, nilielekea huko. Kweli niliona kijiwe cha watu, walikuwa watatu hivi, ambao baada ya kuniona mimi walikaa tayari. Nilitoa ishara ya vidole ambayo Juma Baro aliniambia. Ilikuwa ni ishara ya kuambia kuwa kuna amani. Ishara hiyo ilikuwa ikitumiwa na wauza unga pekee. Walipoiona ishara hiyo walikaa. Kisha nilisogea hadi hapo. Nilinunua kete mbili za madawa ya kulevya kwa shilingi 20,000. Kisha nilirudi nyumbani kwa Mama Nesha nikiwa na shauku ya kuituliza kiu yangu. Jojo, alisema Mama Nesha baada ya kusikia mlango ukifunguliwa. Ndiyo, ni mimi mama, nimerudi, nilisema huku mkononi nikiwa na juisi ili kusiwe na maswali mengi. Haya, namalizia kupika, kikiwa tayari nitakuja kukuita, alisema Mama Nesha kwa sauti ya mbali akiwa jikoni, nami nilimjibu sawa mama. Basi nilipitiliza hadi chumbani kwangu, huku ile kiu ikizidi kuongezeka hadi nilisahau kufunga mlango. Nguvu zilianza kuniisha, nikawa nafungua kete huku nikiwa natetemeka sana. Nilikuwa nimekaa chini. Nilifanikiwa, kisha nilianza kuvuta madawa kwa pupa sana. Kwa kuwa nilikuwa nimeshazoea wala haikunipa shida sana. Nilivuta kwa nusu saa hadi niliona akili ikisizi, kama vile nilikuwa nataka kuingia usingizini. Kumbe Mama Nesha alikuja chumbani na kuniambia kuwa chakula kipo tayari. Aliniona nikiwa navuta madawa sababu mlango ulikuwa wazi. Jojo, alisema Mama Nesha kwa mshtuko mkubwa sana. Unatumia madawa kulevya Jojo? Aliuliza kwa mshtuko akiwa ananisogelea. Alinikata hamu zote. Nikamtazama kama mwizi aliyefumwa akiiba. Sikutaka mtu yeyote ajue kuwa nilikuwa nikitumia madawa ya kulevya. Kumbe ndiyo maana ulipoteza fahamu kwa siku mbili. Ni sababu unatumia madawa ya kulevya eh? Hii taarifa nampa Baba Nesha kisha naenda polisi. Sitaki ujue tuletee matatizo, alisema, kisha akaanza kuondoka kwa haraka pale chumbani. Kiukweli madawa yaliniondoa utu wangu kabisa. Nilibadilika kutokana na maisha niliyoishi mote nilimopita. Nilifikiria kumuua Mama Nesha haraka. Nilimkimbilia Mama Nesha hata kabla hajafika chumbani kwake. Nilimkaba shingo yake kwa nguvu sana, sababu madawa yalikuwa yakinipa nguvu. Nilihakikisha namuua Mama Nesha bila huruma, huku madawa yakinishinikiza kufanya hivyo. Jojo, Jojo, unaniua, alisema Mama Nesha, lakini sikujali hata mateso aliyokuwa akiyapitia. Sikutaka kuingia matatizoni kabisa. Niliendelea kukaba shingo yake hadi hatua ya mwisho ambapo alilegea kabisa na kufariki hapo hapo. Nilipomuua Mama Nesha ndipo akili yangu ya kawaida iliporejea. Niliwaza kuukimbia msala huo. Haraka nilirudi chumbani kwangu. Nilichukua begi na vitu vyangu vyote kisha niliondoka. Nilikimbilia stendi. Nilipanda gari ya kurudi Dar. Nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Uzuri ni kuwa Baba Nesha alikuwa amesafiri. Dada, futa pua yako, ina uchafu, alisema mkaka aliyekaa siti moja na mimi. Aliuona ule unga eneo ya pua langu, ila hakujua kama ulikuwa ni unga wa madawa ya kulevya. Asante sana, nilijibu, kisha nilijifuta haraka sana. Ilikuwa ni mishale ya saa 9 mchana. Nilifika Dar saa 1 usiku. Sikujua hata niingilie wapi usiku ule. Pesa iliyobakia ilikuwa chache sana. Usiku ule niliona bora nitafute gesti nilale. Nilipata gesti maeneo ya Temeke mwisho, kule kwa nyuma. Nililala hapo na usiku huo hata sikukumbuka kula. Asubuhi niliona taarifa ya habari ikielezea juu ya mauaji niliyoyafanya. Ila uzuri ni kuwa Hakuna aliyekuwa na picha yangu, ila tu jina Jojo ndilo lilikuwa likitajwa. Nilimwona pia Baba Nesha akisema kwa uchungu na maumivu makali sana. Alielezea jinsi alivyoniokota shambani kwake na kunifanyia wema. Yalikutwa madawa ya kulevya kwenye kile chumba ambacho nilikuwa nikiishi. Roho iliniuma sana. Sikuwa na jinsi, sababu tayari nimeshaamua kukimbia. Nimeua, hivyo inapaswa kukimbiza maisha yangu. Vinginevyo ningekamatwa na polisi. Nimekuwaje mimi Jojo? Nilisema kwa maumivu makali sana ndani ya moyo wangu. Sikutegemea kabisa kama ningefikiria hatua ya kuwa muuaji. Nilifikiria sana. Niliona ni bora nitafute pesa, nirudi nyumbani kwetu. Ila sikuwa na kazi. Nilibakiwa na shilingi 10,000 tu, ambayo ilikuwa ndio pesa pekee nilionayo. Niliiangalia huku nikitafakari. Ghafla mlango uligongwa. Nilishtuka sana. Nilihisi ni polisi, maana kesi ya kuua ni kubwa mno. Nani? Nahitaji kufanya usafi. Nilisikia sauti, nilijua tu atakuwa ni mtu wa usafi wa ile gesti. Niliangalia saa ukutani, niliona ni saa 3 asubuhi. Na ulikuwa ni muda wa mimi kuondoka pale gesti. Nilienda kumfungulia, kisha aliniuliza, "Vipi, unalipia tena ama unaondoka?" Naondoka, ila nitarudi. Naomba nikuachie begi langu tafadhali. Labda ukamwombe yule mkaka wa mapokezi, maana mimi sihusiki kabisa na hayo. Muombe atakukubalia tu, ili mradi kuwe na usalama. Usalama upo dada yangu. Basi kwa kuwa nilikuwa nimeshajiandaa, nilikuwa nimevalia suruali nyeusi na raba nyeusi, juu shati jeupe. Pokezi, kumwomba mkaka wa mapokezi anihifadhie begi langu. Habari kaka yangu. Salama, alinijibu akionyesha sio mtu wa stori nyingi kabisa. Samahani kaka yangu, naomba unihifadhie begi langu, kuna mihangaiko nikaifanye, nikirudi nitaichukua. Nilisema kwa kujiamini sana, kama vile mfanyabiashara aliyetokea mkoani kuja Dar kununua bidhaa na kuondoka. Yule mkaka kwa umakini sana alinitazama kisha akaniuliza, kuna usalama? Nilijichekesha kisha nikamjibu, ndiyo kaka yangu. Fungua tuone kuna nini, alisema akiwa ananikodolea macho kama askari wa barabarani. Nilijiamini sababu sikuwa na chochote cha kushangaza. Nilifungua begi nikatoa nguo zangu zote. Ni nguo zangu tu kaka yangu. Sawa, liache, ila hakikisha unalirejea leo leo, alinisisitiza kwa ishara ya kidole. Nilimwaminisha kuwa nitalifuata, japo sikuwa na uhakika, maana hata sehemu ya kwenda kuliweka lile begi sikuwa nayo. Nilirejesha nguo kwenye begi haraka, kisha nilimpatia lile begi. Asante kaka yangu, jioni nitarudi baada ya mizunguko. Basi niliondoka pale hadi kituo cha magari ya kuelekea mjini. Niliona magari ya Kariakoo, Tabata na Ubungo. Niliona bora nielekee Ubungo, maana jina hilo halikuwa geni kwangu kuliko Kariakoo na Tabata. Nilikuwa mwingi wa kuwaza. Nilitoa ile 10,000 kisha kondakta akaniambia hana chenchi, atanipatia mbele. Basi nikatulia zangu. Nakumbuka ndani ya gari waliweka redio ya Clouds. Kipindi cha leo tena ikawa inasikika ile habari ya mimi kumuua Mama Nesha. Nilishtuka sana, nikahisi kama nimegundulika kuwa ndiye niliyemuua, maana niliona kama watu wananiangalia. Kumbe hata haikuwa hivyo, lilikuwa ni wenge langu tu. Konda nashuka, nilisema huku nikiwa kwenye hekaheka za kupishana na watu ili niweze kushuka. We dada, si ushuke taratibu, alisema mdada mmoja, wala sikujali. Nilisukuma watu hadi nilipofika mlangoni. Hata sikukumbuka chenchi yangu. Nilishuka kisha niliingia mtaani. Niliona kabisa nilikuwa nimechanganyikiwa.
Kila niliyekutana naye niliona ni polisi anakuja kunikamata. Nikawa kama chizi, jumlisha na madawa ya kulevya ambayo nilikuwa nikiyatumia. Ilikuwa ni maeneo ya Buguruni Sheli. Niliongoza njia kuelekea Vingunguti kupitia Mnyamani. Nilitembea kwa umbali mrefu sana bila hata kuhisi kuchoka. Hadi nilipofika machinjio ya Vingunguti, nilishuka na ile barabara ya kuelekea Barakuda. Nilipofika kwenye daraja, nilituliza wenge langu. Nilikuwa hovyo sana kuliko hata ninavyoweza kuelezea hapa. Nilitembea taratibu, njaa ilianza kunichapa, huku ile hamu ya kuhitaji madawa ya kulevya ikizidi kuniingia. Kila aliyenitazama aligundua haraka kuwa nimepoteza uwezo wa kujiamini. Rangi na asili yangu ya Uarabu ilifunikwa na mawazo, nikawa kama Mwarabu aliyefilisika. Ilifikia mahali hata viatu niliona vizito. Nilivivua na kuvishika mkononi. Nikaamua kutafuta sehemu nikakaa. Mwili ulijaa rosto ya madawa ya kulevya mno. Nilijilaza chini ya mti nikiwa nimejikunyata. Niliwaza nikutane na Shona anisaidie, lakini sikujua alikuwa akiishi wapi. Sikuwa na simu wala sipafahamu anapoishi Shona. Nilikuwa simfahamu mtu yoyote ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nilikuja kushtuka, giza lilikuwa limeingia. Mwili ulikuwa hauna nguvu kabisa. Kumbe pale nilipokuwa nimelala palikuwa ni maskani ya wavuta bangi. Moshi wa bangi ulipita kwenye pua zangu. Nilijikuta nikisisimka sana. Nilimwomba jamaa aliyekuwa anavuta akanipatia. Nilivuta haraka haraka kama vile mtu mwenye njaa kali na anapopata chakula katika mazingira asiyoyategemea. Wauni wote walinishangaa sana, kisha ukimya ukawa umetawala. Wala sikuchukua dakika moja, nilikuwa nimemaliza ule msokoto. Basi liliibuka shangwe kutoka kwao wakinisifu kuwa mimi ni jembe. Nilicheka, maana nguvu ilikuwa imeshaniingia mwilini mwangu. Wauni walikuwa ndio wanangu. Basi tulikaa pale wakiwa wanapiga stori zao. Kulikuwa na ubaridi fulani hivi ambao kila nilipovuta bangi nilijihisi joto la kutisha lenye raha ndani yake. Kadhaa waliondoka, akabakia jamaa mmoja tu ambaye alianza kuniuliza maswali hapa na pale. Unaitwa nani mrembo? Aliuliza akiwa anacheka cheka. Alikuwa teja. Jojo. Oh, Jojo. Jijo. Naitwa Domingo. Mimi ndiye niliyepiga kampeni zote za CCM mwaka 1980 huko nchini Japan. Alisema. Zilikuwa ni stori za kuchekesha sana, ambapo kwa muda huo niliona zilikuwa za kweli kwa sababu nilikuwa mwathirika wa madawa. Hivyo akili yangu ilijaa uteja mno. We ni noma, nilisema nikiwa na furahi. Sema nini Jojo? Twenzetu mageto, tukale raha au unasemaje? Aliuliza Domingo. Poa, nilijibu hata sikufikiria chochote. Tuliondoka tukiwa tunapiga stori za ajabu ajabu zilizotokana na bangi. Geto lenyewe lilikuwa ni kiota kilichojengwa kwa mifuko kando ya mto Msimbazi. Hili ndiyo ghorofa langu Jojo. Nimekuelewa sana ujue, alisema Domingo. Bangi nilizovuta zilinifanya nione kweli lile ni ghorofa. Basi tulilala na kufanya mapenzi hapo bila hata kujua afya ya Domingo. Maisha yangu mimi Jojo yalizidi kuharibika. Asubuhi bangi lilikuwa limeondoka. Nilijishangaa mahali nilipokuwa nimelala. Huyo Domingo nilimtazama mara mbili mbili. Alikuwa amejawa chawa kwenye mwili wake. Alikuwa na ukurutu wa kutosha. Alafu nywele zake zilibadili rangi na kuwa za dhahabu kutokana na uchafu. Nini hiki Jojo? Nilijiuliza. Nilitema mate. Japo nilikuwa teja lakini sikufikia hatua ya kuwa mchafu. Haraka nilitafuta viatu nikaondoka zangu pale.
Watu waliniona nikiwa natoka pale, walinishangaa. Ni kutokana na uzuri niliokuwa nao. Basi niliamua kurudi kule Buguruni, kuifuata ile barabara niliyokuja nayo Barakuda. Yaani nilipoteza mwelekeo wa maisha kabisa. Jojo, hali yangu ilikuwa mbaya. Sikula tokea nilipokula kule Rufiji. Niliona vijana waliokuwa wakiombaomba kwenye magari yaliyokuwa kwenye foleni. Nilijiangalia, nikaona ni bora nami nikaombe msaada. Maana kuna wakati nilikuwa najitambua kabisa na kujua kuwa sipaswi kuyaishi maisha ya uteja. Niliombaomba kwenye gari moja baada ya jingine. Wengine walinikebehi, wengine hawakutaka kunisikiliza kabisa. Gari ya mwisho nilimkuta msanii mkubwa sana wa kike hapa Tanzania, ambaye hata siwezi kumtaja jina lake. Alikuwa ndani ya gari zuri sana, akiwa naye anasubiria gari zianze kuondoka katika ile foleni. Niligonga kioo chake na alipofungua ndipo nilipomuona kwa uzuri. Alinifanya nitabasamu kwa sababu sikuwahi kumuona ana kwa ana. Vipi, nikusaidie nini? Aliuliza huyo msanii, maana nilikuwa namkodolea macho tu. Hata kusema nilishindwa kabisa. Naomba tu msaada dada yangu. Mimi sina pa kuishi, sina kazi, nahitaji tu kurudi kwetu Tabora. Nilimwambia maneno hayo kwa huzuni. Aliniangalia kwa muda mrefu bila kusema chochote. Kisha alimgeukia mwanaume aliyekuwa naye kwenye gari. Nahisi alimuuliza kwa ishara kama nisaidie au la niache. Yule mwanaume alinitazama juu, alinitazama chini, kisha akamwambia, mchukue. Aya, ingia kwenye gari. Ilikuwa kama ndoto kwangu. Nilifungua mlango haraka haraka ili niweze kuingia kwenye gari. Lakini kabla hata sijaingia nilihisi uzito kwenye mgongo wangu. Alafu nilipata nguvu ya kuuliza, ni nani wewe? Niliuliza kwa sauti ya juu mno. Kisha niliona kama vile dunia ilikuwa imesimama. Ghafla nilisikia sauti ya kugongwa kwa mlango. Mara nilijikuta nikirushwa pembeni. Nilitumia nguvu yangu ya mwisho niliyokuwa nimebakiwa nayo kuangalia, na nilifanikiwa kuona pikipiki ikianguka kando yangu. Ndipo nilipogundua kuwa nilikuwa nimepata ajali ya pikipiki. Sikuelewa tena kilichoendelea. Yaani ni kwamba tu ule mzimu wa laana na matatizo bado uliendelea kuniandama, tena kwa kasi ya ajabu. Nilizinduka nikiwa hospitali ya Amana. Daktari alikuwa kando yangu akiangalia tu jinsi nilivyokuwa nikiamka kutoka katika usingizi mzito wa ile ajali. Nilikuwa na maumivu makali ya mgongo. Tulia binti, utakuwa sawa, alisema daktari huyo ambaye alianza kukagua macho yangu, kisha akaniuliza, unaitwa nani? Naitwa Jojo, nilimjibu nikiwa na maumivu makali sana. Ehe, unaishi wapi? Aliniuliza swali hilo, lakini nilitikisa kichwa kwa ishara ya kuwa nilikuwa sina makazi. Sawa, ndugu zako wako wapi? Sina ndugu hapa. Ndugu zangu wapo Tabora huko. Kwani aliyenileta hapa yuko wapi? Nilimuuliza yule msanii, huku nikiendelea kuhisi maumivu makali sana. Umeletwa hapa na wasamaria wema tu, hata hivyo wameondoka zao. Kwani yule msanii hajafika hapa? Hakuna aliyekuja kukuona, alijibu yule daktari, kisha akaniambia, unapaswa kwenda soba ili kukuondoa kwenye matumizi ya madawa.
Vipimo vinaonyesha kuwa damu yako ina kiwango kikubwa cha madawa ya kulevya, aliniambia yule daktari, kisha alisema, wala usijali, gharama zote zinalipiwa na hospitali. Asante sana, nashukuru sana, nilisema, na nilifurahi kwa upande mmoja kwa sababu sikupenda kuendelea kuwa mtumwa wa madawa ya kulevya. Na nilipopata nafuu nilipelekwa soba. Nilifundishwa vitu vingi mno. Nilikutana na watu wengine ambao walikuwa wameathirika na madawa ya kulevya. Niliishi huko kwa zaidi ya miezi 6 hadi nilipopona kabisa na kuacha matumizi ya dawa za kulevya. Baada ya hapo nilikabidhiwa kwa mama mmoja ambaye alikuwa akiitwa Mama Zahara. Alikuwa ni mama fulani hivi mnene. Sasa utaenda kuishi kwake kwa sababu huna mahali pa kuishi. Nikisema nikuache urudi mtaani, utarudi tena kwenye ulevi na madawa ya kulevya. Maneno hayo yalizungumzwa na mtu wa soba. Nilifurahi sana kwenda kuishi kwa huyo mama. Niliona naenda kufungua ukurasa mpya wa maisha yangu, ukurasa ambao utatengeneza upya maisha yangu. Yule mama aliniambia maneno haya akiwa na tabasamu. Usijali binti, utaishi kwangu. Kisha utaamua kama uendelee au urudi kwenu Tabora, yatakuwa ni maamuzi yako, wala usihofu kabisa, alisema Mama Zahara. Basi tuliingia kwenye gari yake, kisha tulienda nyumbani kwake. Alikuwa na nyumba nzuri sana, tena kubwa, ambayo alikuwa akiishi na wasichana waliotoka soba kama mimi. Niliishi hapo kama mwanafamilia. Maisha yalikuwa mazuri sana. Tulipewa kila kitu. Hadithi za walio wengi pale walikuwa hawana makazi tu kama mimi. Wengine waliondoka na wengine tulibakia. Miezi 2 ilikatika nikiwa hapo kwenye nyumba ya Mama Zahara. Siku moja Mama Zahara alisafiri. Alituaga kuwa anaenda Mombasa huko nchini Kenya. Alituasa sana kuendelea kuishi kwa upendo wa hali ya juu na pia kuishi kwa kujali afya na malengo yetu. Na alipoondoka, kila mmoja aliachiwa pesa yake kwa ajili ya kujikimu kidogo, maana alikuwa anaenda kukaa huko kwa kipindi cha mwezi mmoja tu. Kulikuwa na mdada aliyeitwa Salome. Nilijenga naye ukaribu sana. Alikuwa na hela nyingi kuliko msichana yoyote pale. Nilipata shauku ya kumuuliza, hivi we Salome, hizo pesa unazitoa wapi? Kwanza alicheka, kisha alinijibu, Jojo, nazitafuta Jojo. Wewe unafikiria pesa inaokotwa? Hapana, sijamaanisha kuwa inaokotwa. Nimeuliza tu nijue jamani, kwani kuna ubaya? Jibu zuri ni matendo. Nikikwambia kwa maneno hutoelewa. Kesho ni Jumamosi, usiku tutoke, sawa eh? Alisema Salome. Alikuwa ni mdada fulani mnene kiasi, mweusi, macho yake yalikuwa makubwa. Usiku tena? Nilimuuliza kwa mshtuko. Ndiyo, hofu yako iko wapi? Na ukiwa na hofu, huo ndio umaskini wako dada. Ni lazima Jojo ujifunze kutengeneza pesa kwa ajili ya maisha yako. Haya, unafikiria siku ukiondoka hapa kwa Mama Zahara, utapewa pesa kuanzia maisha wewe? Hapo utapewa nauli tu shoga yangu. Sasa utaishi vipi huko kwenu? Alisema Salome, na maneno yake yalikuwa na mashiko kweli kweli. Yalinesa mpaka kwenye ufahamu wangu wa akili. Alichokisema niliona kina ukweli ndani yake. Sawa basi shoga yangu, tutaenda. Nilimkubalia bila kujua alikuwa anataka kunipeleka wapi. Wakati huo ule uzuri wangu ulikuwa umerejea tena kwa kasi ya ajabu sana, sababu nilikuwa naishi vizuri. Sikupata tatizo lolote nikiwa kwa Mama Zahara.
Siku iliyofuata usiku tulitoka tukiwa tumevalia vinguo vifupi. Japo nilimuuliza tunaenda wapi, ila aliniambia nitaona. Nilimwamini sababu alikuwa ndiye rafiki yangu pale kwa Mama Zahara. Tulichukua taksi hadi Magomeni. Ilikuwa mishale ya usiku wa saa 5. Tulipofika aliniambia tusubirie. Tulisimama barabarani. Baridi ilikuwa kali sana kiasi nilikuwa najikunyata. Tutasimama hapa hadi saa ngapi Salome? Ah, mimi nimechoka, nilimwambia, na kiukweli tulisimama zaidi ya nusu saa. Alikuwa akisimamisha magari binafsi, lakini yalikuwa hayasimami. Salome, nimechoka mwenzio, niliongea huku nikianza kuhisi hasira kunishika. Jojo, unataka kuharibu sasa, si ndio eh? Salome, hii ni biashara ya ngono unaoifanya, si ndio? Sasa si bora ungeniambia tangu tukiwa kule nyumbani. Unafikiria ningekuja huku mimi? Yaani sijui mimi nakuwaje aisee. Huwa naingizwa kwenye mambo yasiyofaa kirahisi sana jamani, nilisema kwa kujilaumu. Salome alirudi kuendelea kusimamisha gari. Nilikaa pembeni. Idadi ya wanawake hapo ilianza kuongezeka. Walivalia kama sisi na wengine walikuwa wakivuta sigara. Niliachukia maisha yale kabisa. Nilimfuata tena Salome. Salome, kama hauwezi kuondoka na mimi hapa, basi naondoka mwenyewe, nilisema kwa jazba mno. Jojo, kuwa mvumilivu basi. Aya, nipe dakika 5 tu na kuomba shoga yangu, kisha tunaondoka, alisema Salome kwa kujiamini sana. Sawa, ni dakika 5 tu, baada ya hapo sitokuwa na muda wa kuendelea kukusubiria. Nitaondoka zangu, nilisema, kisha nilirudi kukaa kando kidogo waliposimama wasichana wengine. Baadaye niliona gari likisimama. Salome alianza kuzungumza na mtu wa kwenye gari, japo sikusikia walichokuwa wakiongea, ila nilihisi alikuwa amepata mteja. Alikuja akaniambia, "Aya shosti, si ulikuwa unataka kwenda nyumbani? Basi wewe nenda, mimi nitarudi zangu asubuhi," alisema Salome. Sasa ulichoniletea huku ni nini Salome? Ah, nilisema kwa kuchukia sana. Nenda Jojo, tutaongea nyumbani, ila usimwambie mtu yoyote, sawa shoga yangu, alisema Salome, kisha alikimbilia kwenye gari akapanda na kuondoka. Nilichukia mno. Isitoshe kiatu kilikuwa kikinibana sana katika mguu wangu wa kushoto. Niliamua kukivua ili nisizidi kuumia. Nilisimama pembezoni mwa waliposimama wale wanawake wengine waliokuwa wanajiuza. Nilikuwa tu nasubiria gari ya kurudi nyumbani. Ghafla nilisikia purukushani. Nilipogeuka niliona wale wanawake wakikimbia huku na kule wakipiga mayowe. Nilihamaki. Nilihitaji kujua wamepatwa na nini. Punde niliona watu waliovalia sare za polisi. Nami nilianza kukimbia. Polisi wawili wakawa wananikimbiza. Walinikamata mita chache tu kabla hata sijafika mbali. Jamani, naombeni mniache tafadhali, nilisema kwa kutetemeka sana, hapo wakiwa wananipeleka kwenye gari ya polisi. Yaani wanawake wa siku hizi bwana, mwanamke mzuri kama wewe ujiingize kwenye biashara ya ukahaba, twende tukakufundishe kazi huku, alisema askari mmoja wa kike kwa jazba sana. Jamani, mimi sio kahaba, nilikuwa nasubiria tu gari ya kurudi nyumbani. Sijawahi kuuza mwili katika maisha yangu. Nilijaribu kujitetea kidogo ili niachwe. Twende, utajua huko huko kama ulikuwa ukifanya biashara au ulikuwa huifanyi, alinijibu askari yule wa pili. Kweli mimi sijafanya, kama mnataka nimpigie ndugu yangu ambaye nilikuja naye huku, nilisema tena. Ndugu yako atakuja kituoni kutoa maelezo. Huu sio muda wa maelezo dada, alinijibu yule polisi.
Tayari tulikuwa tumeshafika kwenye lile gari. Wale makahaba nao walikuwa wamekamatwa pia. Angalau hata ningempigia Salome au hata Mama Zahara. Lakini hata hivyo, Mama Zahara alikuwa nje ya nchi. Ningempata vipi? Afande, mimi sijui namba ya ndugu yangu hata mmoja. Ila nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba. Twende tu nyumbani kwetu, watakuthibitishia kuwa mimi sijiuzi kabisa. Naomba unielewe. Nilimwambia, na yule polisi alicheka sana. Akasema, hayo ndio maneno yenu, yaani nakusikitikia sana ndugu yangu. Sababu rais ametoa maagizo juzi tu, tena makali sana, kuhusu biashara mnaoifanya. Siku 3 zijazo mnafikishwa mahakamani na mtahukumiwa kufungwa miaka 6 au miaka 3 au faini isiyopungua milioni 6. Dada, itategemeana na jinsi mashtaka yako yatakavyosomwa. Alimaliza yule polisi kwa kuweka nukta. Kaka yangu, hivi wewe una ndugu kama mimi au hata dada kama mimi? Hebu naomba usimame kama kaka yangu, niangalie mdogo wako, nateseka. Nilisema kwa huzuni kuu. Dada wewe, yaani nikisema nisimame kama kaka, aya nitasimama kwa wangapi? Tutakomesha hii biashara kweli? Nenda tu ukafunzwe na walimwengu huko uendako. Alisema, kisha nilirudishwa mahabusu. Ni mimi peke yangu ndiye niliyekuwa nikilia ndani ya mahabusu, sababu sikuzoea maisha yale kabisa. Nilionekana kuwa kero kwa wale mahabusu wengine. Wakawa wananisema sana nijikaze, sababu biashara ile ndo kila kitu. Nilijaribu kuwaambia kuwa mimi sio kahaba, ila hawakutaka kunielewa kabisa. Wakasema kama sio kahaba nilifikaje pale? Na nilijuana vipi na Salome wakati Salome ni kahaba muda mrefu? Nilijikuta sina utetezi kabisa. Niliishia tu kulia. Ukurasa wangu mzuri wa maisha ambao ulifunguka na kunipa furaha sana ulianza kuchanika tena. Nilijikuta nikirudi kwenye maisha yaliyojaa giza tena. Niliishi hapo kwa hizo siku 2 na hakuna yeyote aliyekuja kunitafuta. Siku ya 3 ilipotimia, tulipelekwa mahakamani. Na wale polisi waliotukamata walisimama kama mashahidi. Nililia sana ili niachiwe, lakini haikusaidia kitu. Hakuna hata mmoja kati yetu aliyekuwa na kiasi cha shilingi milioni 6 ili asifungwe. Sote tulihukumiwa kifungo cha miaka 3. Tulipelekwa gerezani. Siku ile tunavalishwa sare za gerezani na kukatwa nywele zetu, ndipo nilipoamini kuwa nilikuwa nimetumbukia kwenye shimo lenye giza. Nilifikiria miaka 3 iliyokuwa mingi kama nitaweza kuishi gerezani kweli. Kama kulia nililia sana hadi mwili ulishika moto, lakini hakuna kilichosaidia. Kilio changu na machozi yangu yaligeuka kuwa chozi la samaki lisombalo na maji. Hakuna aliyenisikia wala kunithamini. Chozi langu, kila mtu alikuwa na matatizo yake humo ndani ya gereza, hivyo isingekuwa rahisi mtu kunisikiliza. Nilikubaliana tu na hali halisi. Nilianza maisha mapya ndani ya gereza, maisha yaliyojaa ubabe, uonevu, utata, manyanyaso, pia kazi ngumu. Tulifanya kazi ngumu na kupewa chakula kidogo. Tena hicho kidogo anakuja mtu anakuchukulia kwa ubabe wake na hauna cha kumfanya. Siku zilivyoendelea, nilimpata rafiki ndani ya gereza aliyeitwa Isabela. Naye alikuwa mtu wa Tabora, hivyo tulikuwa na mengi ya kuzungumza. Yeye alikuwa na kosa la kumkata mkono kimada wa mume wake. Japo tulikuwa katika nyakati ngumu sana, ila tuliishia kucheka tu, maana hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kuitumikia adhabu iliyokuwa mbele yetu. Mume wake hakuwahi kuja kumwangalia gerezani.
Kwa zaidi ya miezi 3, Isabela alihukumiwa kifungo cha miaka 2 tu. Ukishamaliza kifungo una mpango gani? Nilimuuliza Isabela tukiwa shambani tunalima. Kurudi Tabora tu, maana nimegundua mume wangu hanipendi. Yaani angenipenda licha ya kumzalia mtoto mmoja, angekuja hata kuniona. Yaani angalau hata ningekuwa na tumaini. Ila anajua kabisa hanipendi, ndio maana hajaja. Ila najutia sana hasira zangu. Ona nateseka mwenyewe kwa ajili ya mtu ambaye hajali chochote kuhusu mimi. Alisema maneno hayo kwa uchungu sana. Niliona jinsi alivyokuwa na maumivu moyoni. Ghafla nilijiona sina matatizo kabisa. Pole Isabela wangu, yataisha tu. Utafika Tabora. Nenda nilipokuelekeza, Waambie tu nipo gerezani. Nilimwambia. Basi maisha ndani ya gereza yaliendelea. Siku moja baada ya kazi, ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana. Ulikuwa ni muda wa kupata chakula. Tulikuwa tukipanga mistari miwili kwa ajili ya kupata chakula. Mstari wa kwanza nilikuwepo mimi. Sasa katika tazama tazama, nilistaajabu kumuona Sarafina, yule mdada ambaye alifukuzwa na Shona kisa mimi. Nilitamani kumuita, ila nilikumbuka kuwa alikuwa na hasira na mimi. Nilimgeukia Isabela nikamuuliza, na yule yupo hapa kwa muda gani? Nilimuonyesha kidole Sarafina na nilizungumza kwa sauti ya chini sana. Nimemkuta hapa. Anaonekana kahukumiwa kwa muda mrefu, ila inasemekana aliiba pesa kwa tajiri mmoja. Vipi, unamjua? Ndiyo, namjua. Basi baada ya kuwa tumeshachukua chakula, tulienda kula. Isabela aliniuliza tena, unamjua vipi yule? Wakati nakuja hapa da, ndio nilionana naye, ila tuliachana kwa shari. Aliniona mbaya, akidai nimesababisha amefukuzwa pale nilipokuwa naishi, kwa sababu naye pia alikuwa akiishi pale na rafiki yake. Nilimwambia maneno hayo. Asa itabidi ujihadhari, maana yule ana kundi lake hapa gerezani ambalo linaendesha kila mtu. Yaani wana ubabe mwingi. Akijua kama upo hapa utaishi kwa shida sana. Alisema Isabela kwa sauti ile ile ya kunong'ona. Ni kweli, lakini nitamkwepa vipi wakati tunaishi kwa uwazi hivi? Ikiwa mimi nimemuona, nina imani naye ataniona tu. Usijali, cha msingi ni kumkwepa. Vinginevyo utateseka sana hapa Jojo. Tutaona itakavyokuwa. Tulimaliza mnong'ono na hapo tulikuwa tumemaliza kula. Tuliendelea na kazi za shamba. Jioni tulihesabiwa, kisha tulikula na kurudishwa kwenye chumba kwa ajili ya kulala. Kila chumba kilikuwa na wafungwa 8, ambapo tulikuwa tukilala humo. Bahati nzuri chumba chetu hakikuwa na muhuni hata mmoja. Kumbe taarifa ya mimi kuwepo gerezani alikuwa nayo Sarafina. Kama Isabela alivyoniambia kuwa Sarafina alikuwa na kundi la ubabe pale gerezani. Usiku tukiwa tumelala tena fofofo, maana kazi za pale gerezani zilikuwa ngumu mno. Hivyo mtu akilala anakuwa kama amekufa. Nilishtuka geti la chumba chetu lilikuwa likifunguliwa, alafu tochi kilimulika usoni. Aliingia mdada mmoja ambaye alikuwa askari na aliniambia nimfuate. Niliamka kisha nilimfuata. Niliingiza kwenye chumba kimoja kisha kilifungwa. Kilikuwa ni chumba chenye giza mno kiasi kwamba sikuweza kuona chochote kile. Nipo wapi? Nilijiuliza kwa sauti ya chini huku nikipapasia. Dada yangu, kwa nini umenileta huku? Niliuliza. Sauti ilijirudia tu katika kile chumba, wala sikujibiwa. Mara taa iliwashwa.
Nilikutana macho kwa macho na Sarafina. Sarafina! Niliita kwa mshtuko, maana sikutegemea kama ningekutana naye katika mazingira yale. Kwa vyovyote vile aliyenileta nilijua alijua ni nini nafanya. Karibu Jojo. Mungu wangu alinisikia kilio changu, hatimaye tumekutana na wewe, alisema Sarafina akipiga hatua ndogo ndogo kusogea nilipokuwa nimesimama. Sarafina, mimi sikufanya chochote kibaya dhidi yako. Sikutegemea kama ingekuwa vile. Nisamehe tafadhali, naomba tuyamalize. Pengine labda umesahau Jojo. Nilikuokoa mimi, yule mwanaume asikubake. Nilimpiga mbele yako kukuonyesha kuwa sikupenda alichokifanya. Ila wema wangu ndio uliozaa matunda yale. Sikuwa na pakwenda. Nilikuacha pale, lakini nilisema ipo siku nitakuonyesha tu. Siwezi kuwa na haraka na wewe sababu hupo kwenye himaya yangu. Alisema Sarafina maneno hayo kwa kujiamini sana, huku akiwa anazunguka huku na kule. Sarafina, tafadhali sana nisamee, hujui ni mambo mangapi magumu nimekutana nayo. Nimeishi maisha magumu sana. Hukumu niliyopewa ni adhabu tosha kwangu. Niliongea kwa uchungu sana, huku nikiwa natamani hata kulia. Lakini sio adhabu yangu eh? Yaani adhabu nitakayokupa itakuwa zaidi ya hiyo hukumu uliopewa. Wema wangu ukageuka udhalilishaji. Siri ya ugonjwa wangu iliwekwa wazi. Namjua sana Shona kuliko unavyomjua wewe. Ni lazima alilainika kwenye kila jambo, alisema Sarafina akiwa amefika karibu zaidi na mimi. Nilipiga goti nikamwomba Sarafina asinifanye chochote kibaya, maana kama aliweza kupata funguo ya chumba chetu, maana yake alikuwa na uwezo wa kuwa hata anaweza kuniua na hakuna ambaye angesema chochote kile. Margaret, aliita yule mdada aliyekuja kunichukua. Alikuja ndani. Mrudishe huyu, nitamalizana naye, wala sina haraka sana, alisema Sarafina huku akionyesha tabasamu la kunikejeli kabisa. Nilirudishwa kwenye chumba chetu cha gereza. Ulienda wapi Jojo? Nilivuta pumzi, nikamweleza nilipokuwa. Itabidi uwe makini sana, maana Sarafina ni mtu mkorofi mno. Hakuna asiyemfahamu hapa gerezani. Ipo namna ambayo anaweza akafanya maisha yako yakawa si kitu hapa gerezani, alisema Isabela. Kisha alidakia mwanamke mwingine naye akasema, wakati anafika aliwahi kupigana na askari watatu na akawadhibiti vizuri sana. Yaani tokea siku hiyo amekuwa na urafiki na mkuu wa gereza hili. Mara kadhaa amekuwa akitoka na kurudi. Haijajulikana wana ajenda gani. Hivyo dada, unapaswa kuwa makini sana. Vinginevyo hata sisi tutakuwa hatarini. Ana kundi lake hapa linatambulika na mkuu wa gereza. Wao hawafanyi kazi yoyote zaidi ya kutoka na kurudi. Yalikuwa ni maneno ya huyo mwanamama kuhusu maelezo yake juu ya Sarafina. Hilo la kupigana na askari halikunitisha sana, maana nilikumbuka aliwahi kumpiga yule mwanaume aliyetaka kunibaka. Ina maana anaishi humu gerezani kwa uhuru bila kubugudhiwa na chochote? Ndiyo, ni mtu hatari sana. Anaendesha biashara ya kuuza bangi na unga hapa gerezani. Ana chumba maalum cha kulala na anapewa mahitaji yote atakayo. Alieleza hivyo yule mwanamke mwingine. Kiukweli nilijawa na uoga sana. Nilipitia kote, ila niliona dhahiri maisha yangu yataishia ndani ya gereza. Nilimuuliza Isabela, ndugu zako wanakuja kukuona? Hapana, nahisi hawajaambiwa chochote na mume wangu, alinijibu hivyo.
Lengo langu lilikuwa kama wanafika niwape maelezo waende nyumbani kwetu Tabora, wakauze kibanda chetu ili waje kunikomboa pale gerezani. Yaani nilichoka sana. Wao walipata usingizi, maana ulikuwa ni usiku mwingi, ila mimi nilikuwa macho hadi alfajiri, ambapo tuliamshwa kwa ajili ya kazi. Siku zote nilikuwa napewa kazi nafanya na wenzangu, ila siku hiyo ilikuwa tofauti sana. Kwanza nilipelekwa kwenye kuvunja mawe ya dhahabu ambayo hupewa wafungwa waliofungwa kwa kosa la mauaji. Pili, niliambiwa natakiwa kuwa peke yangu. Basi nilipelekwa huko na askari mmoja. Kulikuwa ni eneo lenye mawe yaliyochimbuliwa. Nilipewa nyundo kubwa na nilianza kazi ya kuvunja mawe. Mchana ulipoingia, nilisikia kengele kwa ajili ya kwenda kupata chakula, lakini yule askari alinizuia, akaniambia kuwa siruhusiwi kula kwa siku hiyo. Basi ilibidi nikubaliane na hali ya halisi. Nilifanya kazi kwa bidii sana bila hata kutegea, sababu nilijua kuwa wote ule ulikuwa ni mpango na maelekezo kutoka kwa Sarafina. Jioni ilipofika, nilipelekwa kulala kwenye chumba cha peke yangu. Chumba hakikuwa na taa wala sehemu ya kulalia. Palikuwa pamemwagwa maji kwenye sakafu. Basi niliketi tu, japo nililoa, lakini ilinilazimu, kwani nisingeweza kusimama kwa muda wote. Kweli aliyesema maisha ni popote, msemo ulikuwa na maana kubwa sana. Licha ya kutokula chochote, lakini nililala kwenye sakafu yenye maji. Niliuchapa tu usingizi kutokana na kazi ngumu niliyoifanya siku nzima. Usingizi ulinipitia hadi asubuhi. Jua lilikuwa limeshatoka. Nilipata kuushuhudia mwanga wake kupitia kidirisha kidogo ambacho kilikuwa juu pale kwenye kile chumba nilichokuwepo. Mazingira ya chumba yalikuwa maalum. Kilionekana kuwa ni chumba special, tofauti na vyumba vingine. Chumba hicho kilikuwa na geti lisiloonyesha nje. Kulikuwa na michoro ya ukutani na harufu kali ya uchafu. Wadudu walikuwa wakitembea kwenye ukuta. Nilijiinua na kuketi pembeni nikiwa nimeegemea ukuta. Nilijiuliza kwa nini sikuamshwa siku hiyo. Masaa yalisogea, njaa ilizidi kuniuma na kiu ilizidi kunishika, maana tokea nilivyokula na kunywa maji siku iliyopita wala sikunywa maji tena. Siku iliisha bila geti langu kufunguliwa. Hatimaye giza likaingia tena. Kiu kilinibana sana na njaa ilizidi kuniuma. Niligonga nifunguliwe, lakini hakuna aliyefungua mlango na hakukuwa na dalili yoyote iliyoonyesha kuwa kulikuwa na watu karibu. Siku hiyo iliisha. Usiku ulivyoingia, nilijaribu kuutafuta usingizi, lakini sikuupata. Nilikaa macho hadi kulipopambazuka. Mwili ulikuwa na alama za kung'atwa na wadudu na mbu pia. Mnifungulie jamani, nitakufa humu, nilisema kwa sauti isiyo na nguvu kabisa. Siku mbili bila kula, tena nikitoka kufanya kazi, haikuwa rahisi kwangu kukabiliana na hali ile. Haikusikika sauti yoyote upande ule. Niligumia kwa muda mrefu hadi nilikata tamaa ya mtu kunisikia. Nilirudi nikakaa chini, nikaegemea ukuta nikiwa nimechoka sana. Baadaye kidogo nilisikia sauti ya geti langu kufunguliwa. Niliamka haraka haraka. Lilitupwa bakuli moja kisha palifungwa. Nilikimbilia kwanza getini kisha nilisema, mnitoe humu, nitakufa. Kwa nini mnakuwa wakatili kiasi hicho? Mnanitendea hivi kama nimeua? Nilisema kwa sauti ya huzuni, lakini ilikuwa sauti ya kali sana. Sauti ya mtu kutembea ilikoma. Kisha ukimya ulisikika. Niligeuza macho yangu kwenye ile bakuli.
Nilisogea na kuangalia kulikuwa na nini. Kisha niliona mchuzi mwepesi sana na kipande kidogo cha muhogo uliopikwa. Nilishika ile bakuli huku moyo ukiniuma sana. Yaani kukaa siku mbili bila kula, alafu niletewe mchuzi na kipande kidogo cha muhogo. Nilitamani nimwage tu, maana sikuona kama nastahili. Ila nilipokumbuka kuwa nipo jela, nilifakamia mchuzi huo kisha nilikula muhogo. Angalau kidogo nilikuwa nimekata kiu, lakini njaa ilibakia pale pale. Sekunde chache nilikuwa nimemaliza kula. Kisha nilikaa chini. Muda ulizidi kwenda. Siku zilienda nikiwa ndani ya chumba hiko cha mateso. Macho yangu yakazoea giza. Uchafu ulitawala mwilini wangu. Nilikojoa humo humo na kujisaidia haja kubwa humo humo. Njaa iliponizidi, nilikula kinyesi changu, kwa sababu nilikuwa nikiletewa supu kila baada ya siku mbili. Nilianza kukonda na kudhoofika. Sura yangu ilinyauka kutokana na kukosa chakula. Usiku mmoja nilikuja kuchukuliwa nikiwa hoi bin taabani. Hali yangu ilikuwa mbaya kupita maelezo. Nilikuwa nimelegea sana, hata kuongea nilishindwa. Nilichokuwa nasubiria ni ujio wa malaika mtoa roho pekee aje anichukue, maana sikuwa na tumaini tena la kuendelea kuishi. Nilipelekwa kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na taa mbele yangu. Kulikuwa na meza iliyokuwa na chakula cha kutosha. Niliambiwa nile nishibe. Taratibu nilianza kula kile chakula ambacho kilikuwa cha moto, hivyo kilinipa nguvu sana. Angalau hata nilipata nafuu. Mwili uliingia nguvu hadi nilipata uwezo wa kumuuliza mdada aliyekuja kunichukua kule kwenye chumba chenye mateso. Kwa nini mlitaka kuniua? Nilimuuliza kwa sauti ya uchovu kiasi. Majibu utayapata muda sio mrefu, alisema kwa mkato. Kisha aliendelea kula. Nami pia niliendelea huku nikisubiri hayo majibu. Punde aliingia Sarafina. Jojo, aliniita, kisha aliketi kwenye kiti. Alichukua chakula kidogo naye akala. Kabla ya kusema chochote kile, nilimtazama sana Sarafina. Kwa nini unataka kuniua Sarafina? Ni kosa gani ambalo halisameheki hadi kufikia hatua ya kutaka kuondoa uhai wangu? Nilimuuliza Sarafina huku chozi la uchungu likianza kunibubujika. Kiukweli sikutegemea baada ya muda huo uliokaa kule ungetoka ukiwa hai. Jojo, hakika wewe ni miongoni mwa wachache wenye roho ngumu sana. Kweli wengine wengi walifia mule, ila wewe umetoka. Aisee, hongera sana, alinipongeza Sarafina, ila niliona kama ananidhihaki tu. Unanipongeza kwa lipi? Ikiwa ulitaka nife, wewe ni mnyama Sarafina. Hadithi ya maisha yangu imebadilika ghafla sana, nilisema huku nikiwa nafuta machozi yangu. Sarafina, kama kifo changu mimi kitakuwa furaha kwako, usisite kunimaliza ili nipumzike hii mitihani mizito ambayo imekuwa ikiniandama baada ya mama yangu kufariki. Sitaki kuingia kwenye mtihani mwingine, imetosha sasa. Nimeteseka sana. Sarafina, ona nimezoofika, sina hata nguvu, nilisema kwa uchungu sana, huku nikiwa nabubujikwa na machozi.